Wa Mungu. Mimi naitwa Nathan, mtumishi wa Mungu, ninakupenda kama Bwana Yesu anavyolipenda kanisa lake. Ni siku nyingi tumekuwa hatujazungumza pamoja, hatujapata nafasi ya kushirikiana neno la Mungu, na leo napenda kushirikiana na wewe neno la Mungu, kujifunza kidogo masuala muhimu yanayoweza kusaidia maisha yetu, yanayoweza kubadilisha maisha yako kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na leo natamani tuzungumzie kuhusu uaminifu. Kabla sijaendelea, naomba niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Asante kwa ajili ya maisha yake. Asante Bwana kumpa fursa ya kusikia hiki leo kinachozungumzwa hapa siku ya leo. Ninaomba neema yako juu ya maisha yake, fungua akili yake Bwana, akapate kujifunza kitu kitakachobadilisha maisha yake, na Mungu ukakutane na maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Nataka kuzungumzia kuhusu uaminifu. Uaminifu ni kitu muhimu sana. Uaminifu ni kitu muhimu sana. Ulimwengu tunaoishi sasa hivi una tatizo moja kubwa sana. Umepungukiwa sana kitu kinaitwa uaminifu. Watu wamekosa uaminifu kwenye mambo mengi, ndoa zimeharibika kwa sababu tu mmoja wa wanandoa hakuwa mwaminifu, mahusiano mengi yanavunjika kwa sababu tu watu sio waaminifu, biashara zimekufa na kuharibika kwa sababu tu watu mmoja wa partners walikosa uaminifu, mfanyakazi hakuwa mwaminifu, biashara, makampuni yanafungwa kwa sababu tu baadhi ya wafanyakazi kwenye taasisi hawakuwa waaminifu, hawakuweza kujali kile wanachofanya, na kwa sababu hiyo wakajifanyia mambo ambayo yako kinyume na maslahi mapana ya taasisi. Mwisho wa siku kampuni imefilisika, imekufa kwa sababu tu watu wamekosa uaminifu. Huduma zimeanguka, zimeteketea, zimeharibika kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tu watumishi au baadhi ya watu fulani watendaji kwenye zile huduma hawakuwa waaminifu, hawaweza kusimama sawasawa katika nafasi walizokuwa wamepewa na Mungu. Uaminifu ni kitu ambacho kina impact kubwa sana kwenye utumishi na kila kitu tunachokifanya, lakini ni jambo ambalo pia kwenye ulimwengu tunaouendea sasa hivi limepungua sana. Sasa hivi ni jambo la kawaida tu kukutana na binti anakuambia mimi nina kijana huyu, kwake huyu anapata hela, lakini anayeniridhisha kimwili ni huyu, lakini katika hivi na hivi na vile ana vijana wawili watatu. Unakutana na kijana wa kiume ana mabinti wawili watatu wanne, wote anawapanga, anasema huyu nampenda, kila mtu anamwambia nataka kukuoa. The only problem hapo, tatizo lililopo ni nini? Kukosekana kwa uaminifu. Watu wamekuwa kama wanategesha, kila mtu yani anajaribu huku na huku na kule, kwa sababu hakuna anayemwamini mwenzie. Issue ni nini? Uaminifu umepungua. Leo nataka kuzungumza kuhusu uaminifu kwa muda mchache, alafu natumaini Mungu atafanya kitu, atakufundisha kitu. Tunapozungumzia uaminifu, tunaposema mtu ni mwaminifu, neno mwaminifu ni neno aman katika Kiebrania. Aman. Aman maana yake ni nini? Ni mtu ambaye kwa namna moja au nyingine, near translation, ni mtu ambaye amejitoa, anaweza kusimama kujenga au kusaidia, kusupport kitu fulani kwa namna ya nguzo, kama ambavyo ina support jengo na vitu kama hivyo. Lakini ni mtu ambaye pia anafanya kitu kama anafanya jitihada ya kukuza kitu like a foster parent. Unaona, anaona kitu kikiwa kichanga, anasimama, anakisimamia, anakikuza. Mtu mwaminifu. Lakini ni mtu ambaye pia anaweza kumfanya mtu au kitu kingine kiwe imara kwa kuona umuhimu wake na vitu ambavyo anajitoa kuhakikisha kwamba anakisimamia na kukifanya kiwe imara. Lakini ni mtu pia anayeaminika na mwenye msimamo wa kudumu juu ya jambo fulani. Lakini mtu mwaminifu pia ni mtu ambaye ana uthabiti kwenye msimamo wake na kitu anachokifanya. So kwa ujumla wake, when we reflect this kwenye hali halisi ya utumishi wako kwa Mungu, uaminifu kwa mtu unaweza kuwa ni ile swala zima na hali nzima ya mtu kujitoa na kusimama katika kusupport utumishi, katika kusupport kazi ya Mungu, katika kusupport kusudi la Mungu na kuhakikisha kwamba linasimama, linatimizwa. Ni mtu ambaye akiona Mungu amezaa kitu ulimwenguni, ameanzisha kitu, ni mtu anajitoa kwa nguvu zake zote kukisimamia, kukipigania, kukisaidia, kuhakikisha kile kitu kinakuwa hata kinafika hatua ya kuzaa matunda na kinafanyika baraka kwa watu wengi. Huyo ni mtu mwaminifu. Mtu mwaminifu ni ambaye yeye binafsi ametambua kusudi la Mungu, lakini pia amesimama katika hilo na haishii tu kutambua na kusimama kwenye hilo kusudi, lakini yeye anaenda hatua zaidi katika kufika hatua ya kuwaimarisha wengine na kuwawezesha kusimama katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu mwaminifu tunapomtazama katika misingi ya mahusiano ya mwanadamu na Mungu na mtumishi wa Mungu na Mungu wake. Ni mtu ambaye akitambua kwamba hichi ni kitu ni kusudi la Mungu, ni mpango wa Mungu, ni kazi ya Mungu anayoifanya mahali hapa, anajitoa kwa nguvu zake zote, kwa mali zake zote, kwa uwezo wake wote, kama Biblia inavyosema, mpende Bwana Mungu wako Kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Huyo ni mtu anajitoa kuhakikisha kwamba kile kitu cha Mungu kinasimama, kinafanikiwa. Mradi ametambua kwamba hichi ni kitu cha Mungu, hili ni kusudi la Mungu, anajitoa katika level hiyo kuhakikisha kwamba kile kitu kinafanikiwa. Hiyo ndio tafsiri rahisi ya mtu mwaminifu. Mtu mwaminifu ni yule anayejenga kusudi la Mungu. Anajenga. Ni kweli kwamba Biblia tunafahamu kwamba Mungu amekwisha kutamka katika maandiko kwamba shauri lake litasimama naye atatenda mapenzi yake yote. Lakini Mungu ili aweze kufanya kitu duniani anamhitaji mwanadamu, anatumia mwanadamu. Sasa mwanadamu ambaye anaweza kutambua kile Mungu anachotaka kufanya na akasimama kuhakikisha kwamba kinatimia, kinafanikiwa, huyo ni mtu ambaye tunasema ni mwaminifu kwa Mungu na katika wito aliyoitiwa na Mungu. Sasa uaminifu ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha. Unaposoma maandiko kwenye waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya kwanza mstari wa 4, Biblia inasema, sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema mtu na atuhesabu hivi ya kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Mtu atuhesabu hivi ya kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Tena hapo inayohitajiwa katika mawakili ndiyo hii, ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Mtu atuhesabu hivi kwamba tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi, umewekwa kuwa mtumishi wa Kristo, lakini pia wewe ni wakili wa siri za Mungu. Mtumishi maana yake nini? Mtumishi maana yake wewe ni mdogo, Kristo ni mkubwa, unamtumikia Kristo. Amekuajiri wewe, amekuweka katika kazi, amekupa majukumu fulani ufanye. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa lugha nyingine ni kwamba Kristo yuko juu kwenye ngazi ya utumishi, wewe ni mtu huko chini. Wakili ni nani? Wakili ni steward. Ni steward. Ni kwenye Kiyunani neno ni oikonomos. Maana yake ni kama mtu ambaye amepewa dhamana ya kusambaza kitu fulani. Amepewa uwakili wa kufanya kitu fulani, kusambaza kitu fulani, kusambaza kitu ndani ya eneo fulani alilopewa na yule aliyempa dhamana ya uwakili. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 45, Biblia kuna maneno pale Yesu anauliza, anasema, nani wakili mtumishi, mtumwa mwaminifu ambaye bwana wake atamweka juu ya nyumba yake awape watu wake chakula kwa wakati wake? Kazi ya yule mtu ni kufanya nini? Kuwapa watu chakula. Amepewa dhamana juu ya nyumba ya bwana wake. Yule ndo wakili anazungumzwa hapo. Haleluya. Sasa Biblia inasema sisi tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu, mawakili wa siri za Mungu. Tunayo dhamana, tumepewa. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninyi mmepewa kuzijua siri na mafumbo ya Mungu. Haiishii kwenye kuzijua tu. Natakiwa uzijue na ufike mahali pa kuzifunua ili ulimwengu uzifahamu na upate kumjua Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hicho kitu kina timing yake. Ndio maana anasema uwape watu posho kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika dhamana hiyo Paulo anaendelea kusema kwamba inayohitajiwa kwa mawakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Uaminifu ni qualification number one inayoweza kukufanya uwe mtumishi wa Mungu. Ni number one qualification. Na uaminifu sio tu ni qualification ya kuwa mtumishi wa Mungu, lakini uaminifu ni sifa ya Mungu. Mungu unayetaka kumtumikia ni mwaminifu sana. Biblia inasema jueni ya kwamba Mungu Bwana Mungu wenu ni Mungu mwaminifu, Mungu ashikaye maagano na rehema zake hata vizazi elfu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu mwaminifu sana, anashika maagano. Haijalishi Mungu akifanya leo maagano ikapita miaka 1000, it's as if amefanya leo. Anaendelea kukumbuka. Kusoma Biblia kuna mambo haya yananishangaza mimi kwenye kitabu cha Wafalme mpaka kwenye Mambo ya Nyakati huko kusoma. You'll be surprised. Kwenye kitabu cha Wafalme sana sana wako watu ambao walikuja, wafalme waliokuja baada ya Daudi na Suleiman, watoto wa Daudi, watoto wa Suleiman. Hawa watu walikuwa ni watu ambao walitenda mambo ya ajabu ajabu kabisa, walifanya maovu makubwa ya kupindukia ambayo unge expect Mungu angekasirika akawaharibu. Lakini unaona kadri siku zinavyoenda, kila mahali Biblia inasema Mungu aliendelea kupreserve ufalme kwa ajili ya Daudi mtumishi wake. Yaani Mungu aliacha kuwaadhibu watu waliokuwa waovu wa kupindukia simply because ya uaminifu, kwa sababu tu ya kiwango cha uaminifu kilichokuwa portrayed na mtu mmoja ambaye alikuwa amewahi kupewa ile post, anaitwa Daudi. Na Mungu akafanya agano na Daudi kwamba hutakosa mzao wa kukaa kwenye kiti chako cha enzi. Na kuanzia alipofanya hilo agano, Mungu aliendelea kuwa mwaminifu.
Hata watu walipoharibu bado yeye aliendelea kudumu katika uaminifu na akahakikisha hata Masihi anazaliwa kutoka katika uzao wa Daudi. Bado Mungu aliendelea kudumu katika uaminifu. Mungu ana sifa ya uaminifu. Mungu ni mwaminifu sana, haruhusu kitu chochote kiingilie kwenye kusudi lake, kivuruge agano alilolifanya na mtu au watu fulani. It's very important to understand that. Na kwa sababu ya uaminifu wake, Mungu huwa hadili na mtu asiye mwaminifu. Ukikosa uaminifu kwa Mungu ni sifa namba moja inayomfanya Mungu asidili na wewe kabisa. God does not deal with unfaithful people. Mtu ambaye sio mwaminifu, Mungu ashughuliki naye kabisa, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Hawezi kufanya kazi na mtu ambaye anabadilika badilika kama upepo, leo huku leo huku. Biblia inasema kuna mahali kwenye waraka wa Yakobo kule, mtu asiye na imani ni kama wimbi akichukuliwa na upepo huku na huku. Mtu wa namna hiyo asidhani kwamba atapata kitu cha kwa Bwana. Tatizo lake ni nini? He is not faithful, sio mwaminifu, hajajitoa, hajashikamana na uthabiti wa kusudi katika, hana uthabiti katika kusimamia kusudi la Mungu. Ndio maana hawezi kupata kitu chochote kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uaminifu ni kitu cha muhimu sana kwako wewe kama mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu taji yako inategemea kiwango cha uaminifu unaoonyesha kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu niongee kitu kidogo tu cha kumalizia hapo. Ni somo refu sana hii tunaolizungumza, tutaendelea kuzungumza, lakini nataka tu nikupe mfano mmoja. Changamoto kubwa inayotupata sasa hivi kama mwili wa Kristo, kama watumishi wa Kristo, sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana. Si nia yangu kusema hivi kwa maana ya kushambulia au kudharau huduma ya manabii. Najua kabisa Yesu kwa wakati huu ametoa watu kuwa manabii na mitume. Manabii wana sehemu yao. Lakini kitu gani kinawafanya watu kwa asilimia kubwa watafute kusikia kutoka kwa manabii masuala yanayohusu maisha yao, wakati Biblia inasema mambo ambayo jicho halijapata kuona wala sikio halijapata kusikia wala hayajaingia katika moyo wa mwanadamu yoyote, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huyachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kama Mungu ameshatufunulia, that means mtu anaweza kujua masuala yote ya maisha yake. Kama umeokoka na una Roho Mtakatifu ndani yako, unaweza kujua masuala yote ya maisha yako yote, kila kitu unachotaka kujua. Ukimuomba Mungu, ukimuuliza, atakujibu, atakufunulia. Lakini kitu gani kinawafanya watu washindwe kupata hizo siri na mafumbo hayo ya Mungu, hata wakatoka wakaenda kutafuta msaada kwa nabii? Kitu kinachosababisha hiyo ni jambo moja tu, kukosa uaminifu. Watu sio waaminifu kwa Mungu. Kama wewe sio mwaminifu kwa Mungu, Mungu hawezi kuongea na mtu ambaye sio mwaminifu. Hawezi kuongea na mtu ambaye sio mwaminifu kabisa. Ndio sababu unaenda kutafuta nabii. Kwa nini? Nabii anajua siri zako, anajua siri za Mungu kwa sababu ni mwaminifu kwa Mungu. Mungu anamfunulia mambo, anamuonesha mambo kulingana na kiwango cha uaminifu wake anaoonyesha kwa Bwana. Mungu anamfunulia. Kwa hiyo wewe unabidi, kwa sababu sio mwaminifu, unataka kudeal na Mungu na wewe sio mwaminifu. Mungu hakuelewi, hawezi kukusikiliza, unalazimika kwenda kutafuta refarii katikati, mtu atakayesimama katikati yako wewe na Mungu, ili sasa uongee naye, yule mtu aende kumwambia Mungu na Mungu aongee, afu aje akupe taarifa, akuombee, asikie kutoka kwa Mungu, aje akupe taarifa kwamba okay, Mungu anasema hivi na hivi. Ukienda ukifanya unafanikiwa. Lakini the reason is you are not faithful to God. Sababu wewe sio mwaminifu kwa Mungu. Ungekuwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu angedili na wewe directly, angekufunulia mambo, angekuambia siri. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninyi mmepewa kuzijua siri na mafumbo ya Mungu, lakini wengine kwa mifano, kupitia mifano. Kwa nini wengine wapate kupitia mifano, wewe umepewa kujua siri? Uaminifu, kilichowafanya wanafunzi wa Yesu wapewe kujua siri na mafumbo ya Mungu, uaminifu wao, jinsi walivyokuwa wameshikamana naye, ndio iliwafanya wapate wepesi, kwa sababu walimjua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uaminifu wako kwa Mungu ndio unaoamua kwamba Mungu atadili na wewe moja kwa moja au Mungu hawezi kudili na wewe kabisa. Unaona? Ukienda kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 12 pale kuna habari nzuri sana ambayo nataka nisome pale kwa kumalizia kuanzia mstari wa 5 ambapo unakutana na habari ya Haruni na Miriamu ambao walimkosea Musa, walimnenea vibaya mtumishi wa Mungu Musa kwa makosa, kwa mambo fulani fulani ya maisha yake ambayo wote tunafahamu, kwa habari ya mke wake na vitu vingine. Alafu Mungu akaamua kuintervene. Mungu akaamua kuintervene. Kusoma kuanzia mstari wa 5 pale, Biblia inasema Mungu akashuka katika wingu, katika nguzo ya wingu akasimama mlangoni pa hema ya kukutania ambayo kwa wakati huo ilikuwa tayari imekwisha kujengwa. Alafu akamwita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili ili wasikilize kile Bwana alichokuwa anataka kusema. Alafu kisha Mungu akawaambia, sikilizeni nyinyi watu wawili, sikilizeni. Wewe Haruni na dada yako, akiwepo nabii katikati yenu nyinyi watu wawili, mimi nitaongea naye kwa ndoto au kwa maono, kama nyinyi mngekuwa manabii. Na imagine you are talking about Aaron and Miriam. Hawa watu walikuwa ni watu wamebarikiwa sana. Mama yake Musa alikuwa ni mama alibarikiwa sana. Haruni, Miriam na Musa wote watoto wa mama mmoja. Haruni kuhani, Miriam a very experienced and good praise and worship leader. Musa statesman, kiongozi na mbeba maono, nabii wa Bwana. Unaona, huyu mama alizaa watoto wenye karama na vipawa vya kutisha. Mungu anamwambia Haruni na Miriam, nyinyi akiweko nabii katikati yenu, kama mngekuwa manabii ningeongea na nyinyi kwa ndoto na maono. Unaona? Lakini sivyo ilivyo kwa Musa. Yaani hapo mmeenda ligi nyingine, mmevuka boda, mmeenda ligi nyingine. Huyo mtu mliyemgusa ni mtu tofauti kabisa, huyo mnayemwongelea. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Mungu anamshuhudia, anasema yeye huyo Musa ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. He is the most faithful guy, ni mwaminifu mno katika nyumba yangu yote. Hakuna mtu anaweza kufanana na huyo Musa. Huyo mliyemgusa ni mtu tofauti. Hiyo ligi mlioenda ni kitu kingine kabisa. Achaneni na hiyo habari. Akawaambia kwake huyo Musa nitaongea naye, nitanena naye mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Three important things ambazo mtu mwaminifu amebarikiwa kutoka kwa Bwana. Cha kwanza, he speaks to God. Amepewa neema ya kuzungumza na Mungu mdomo kwa mdomo. Mungu anaongea naye. Na ukifuatilia maisha ya Musa na utumishi wake, you'll be surprised. Mungu ameongea na Musa mdomo kwa mdomo for 40 days. Anaongea naye kama anaongea na rafiki yake. Musa ndio mtu amepewa revelation ya Mungu aliumbaje umbaje ulimwengu huu. Ndio ameandika vitabu vitano vya kwanza vya Biblia. Ulimwengu uliumbaje? Mungu alimuumbaje umbaje Adamu, what happened? This Moses guy ameandika very amazing things. Moses, Musa ndo amepewa kuandika pamoja na vitu vingine, sheria na Torati na kila kitu kilichoanzisha taifa zima la Israeli. One person ameandika kila kitu, Mungu amemwelekeza. This one person Moses Mungu amemuita, anazungumza naye kwa habari ya kuwatoa wana wa Israeli Misri. Biblia inasema alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli wakayaona matendo yake. Wakati wana wa Israeli wanashangaa matendo ya Mungu ya kutisha ya ajabu, Musa alikuwa anaona the way God does his things, namna ya Mungu ya kufanya mambo, the deep things of God, anafanyaje fanyaje mambo yake, njia zake. Musa alikuwa anajua intimate things of God. Kwa nini? He was a faithful man of God. Mungu mtu mwaminifu kwa Mungu, cha kwanza amepewa ni kuongea na Mungu mdomo kwa mdomo. Cha pili, maana wazi wazi, understanding, hahitaji mysteries, kwa sababu kwake yeye Mungu anamfunulia vitu wazi kabisa dhahiri, hahitaji mysteries. Mungu anaongea naye straight forward. Lakini pia anasema na umbo la Bwana ataliona. Amepewa neema ya kushuhudia udhihirisho wa Mungu, Mungu akijidhihirisha kwa jinsi ya kitofauti. Musa alipata kuona burning bush iliyokuwa inaungua. Udhihirisho unaozungumzwa umbo la Mungu hapa it's kwenye Kiingereza inaitwa similitude au Kiebrania temuna. Temuna ni kitu kinachoashiria Mungu, ni ishara, mfano unaomuonesha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. A similitude. Musa ameona vitu vya ajabu, nguzo ya moto. Musa ameona vitu vya ajabu yani. Kwa nini? Uaminifu wake kwa Mungu. Mungu amejidhihirisha kwa Musa kwa namna tofauti tofauti. Eventually hata kufa kwake Mungu alimwambia atakufa lini, akamwambia kabidhi huduma, fanya hivi, mweke mafuta fulani. Eventually okay, umemaliza, come home. Musa. Kwa nini? Because of his faithfulness. So kama unataka kusikia Mungu anaongea nini, number one, faithfulness. Be faithful. Be faithful to God. Na bahati nzuri sana Mungu alivyo mwaminifu. Uaminifu unaohitaji kuonesha, unahitaji kuonesha uaminifu katika mambo makubwa sana, kwa sababu Biblia inasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana atakuwa mwaminifu na katika lililo kubwa pia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uhitaji kuonesha uaminifu wako kwenye mambo magumu. Ukisoma Luka 16 mstari wa 10 anasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa. Yaani lazima uanze na vitu vidogo vidogo vya maisha yako. Like, okay, wewe ni mwaminifu kiasi gani kwenye rules unazojiwekea wewe mwenyewe za maisha ya kwako. Okay, kila siku asubuhi nitakuwa naamka nasoma Biblia. How faithful are you kwenye hicho? Ni mwaminifu kiasi gani kwenye zile rules ndogo ndogo unazojiwekea za maisha yako?
Kumbuka wamesema wakili sharti aonekane kuwa ni mwaminifu. Sasa uaminifu wako hauwezi kufika mahali pa kuonekana kama haujajengwa. Lazima uanze kuujenga taratibu kwenye mambo madogo ya maisha yako, ndio unaweza ukagrow mpaka ukavuka ukaenda kwenye hatua ya kuonekana kwenye mahusiano yako na watu wengine. Huwezi tu kuanza kuonesha uaminifu kwenye mahusiano na watu wengine wakati wewe mwenyewe sio mwaminifu kwenye mambo yako mwenyewe. Wewe sio mwaminifu kwenye matumizi ya muda wako tu binafsi, muda wako sio mwaminifu. Jinsi unavyotumia muda wako, you don't stick kwenye mambo uliojiwekea kwamba saa hii ndafanya kitu hiki, saa hii ndafanya kitu hiki, saa hii ndafanya hiki. Huna plan, huna chochote. Utawezaje kuthamini au kuheshimu muda wa mtu mwingine? It begins with simple things of life. Uaminifu unaanza na masuala madogo madogo ya maisha ya kwako mwenyewe kabla hujavuka na kwenda hatua nyingine kwenye masuala ya mahusiano na watu wengine. Kama huwezi kuwa mwaminifu kwako mwenyewe binafsi, huwezi kuwa mwaminifu kwa wanadamu ambao unawaona, watu wanakupa pesa, wanakupa muda wao, wanakupa vitu vingi, wamekuamini, huwezi kuwa mwaminifu. Unawezaje kuwa mwaminifu kwa Mungu wa mbingu na nchi ambaye viwango vyake vya uaminifu ni vya juu sana? Ni vya juu sana. I am surprised ukienda kusoma kuna maeneo mengine Mungu sitayasoma, tutakuja kuongea wakati mwingine, labda kwa sababu tu za kupunguza za kutumia vizuri muda wangu hapa, niwe mwaminifu kwenye muda niliojiwekea. Lakini kiwango cha uaminifu cha Mungu ni cha ajabu. Mungu anakaa miaka elfu kwake, Biblia inasema ni sawa na siku moja. Yaani inaweza kupita miaka 1000 kwa Mungu, it's as if alifanya hilo agano jana. Anasema anashika agano hata vizazi elfu. Miaka elfu inapita. Mungu hana shida. It's as if alifanya hilo agano jana. Sasa wewe ambaye leo unapatana na mtu kesho umesahau, unawezaje kuwa mwaminifu kwa Mungu? This is very important. Na maana anasema kwamba lazima ufike mahali pa kujua kwamba uaminifu unaanza na vitu vidogo na unaanza na simple rules unazojiwekea wewe mwenyewe kwenye maisha yako. Bahati nzuri, uwezo huu wa kuwa mwaminifu ni uwezo ambao Mungu ameshatujalia huko ndani. One, you need to know kwamba huo uwezo uko ndani yako. Two, you need to nurture it. Lazima uulee na kuujenga na ili uweze kuthibitika. Unaona, ndipo unaweza kufika hatua ya kuweza kuonesha uaminifu kwenye maeneo mengine ya mahusiano, na hata uaminifu wako ukaonekana na ukathibitika kuwa wakili mwaminifu wa siri za Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Biblia unaposoma kwenye waraka wa Petro imesema uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Unapozungumzia uzima na utauwa, kuishi maisha ya utakatifu, kuthibitika, moja ya vitu vilivyoko pale ni uaminifu, uwezo wa kuwa mwaminifu kwa Mungu na uwezo wa kuwa mwaminifu kwa watu ambao Mungu amewaleta kwenye maisha yako. Ni moja ya vitu ambavyo Mungu katika uwezo wake wa kiungu amekukirimia, tayari viko ndani yako. Tena Biblia inaendelea kusema mstari unaofuata pale, tena zaidi ya hayo ametupa za ahadi kubwa za thamani sana, ili kwa katika hizo tupate kuwa washirika wa asili ya Mungu. Mungu ni mwaminifu. Hajaishia tu kukupa vitu vyote unavyovihitaji kuweza kuishi maisha ya uaminifu, lakini pia amekuongeza na ahadi nyingine. Chochote utakachopungukiwa nitakupa, nitakuongeza. You just ask, sema, nitakuongeza, ili uweze kuishi maisha ya uaminifu. No. Sasa lazima ujue kwamba hicho kitu kiko ndani yako, Mungu ameshaweka ndani yako. All it takes ni wewe kukifanyia kazi, kuweka dhamira ya dhati kwamba mimi nitakuwa mwaminifu. You are capable. Inawezekana kabisa ukawa mwaminifu. Ni swala la maamuzi. To your own rules, kwenye mahusiano yako na watu wengine, na hata pia ifike mahali sasa ukawa mwaminifu kwenye mahusiano yako na nani? Na Mungu wa mbingu na nchi. Haleluya. Hili ni somo pana sana kuhusu uaminifu, tutaendelea kuongea, lina bridge kwenye vitu vingi sana, linakuja kuzungumza masuala ya utakatifu na mambo mengine mengi sana. Lakini ninatumaini kiko kitu Mungu amekufundisha kutoka katika somo hili, na ninakuombea Mungu akuwezeshe, neema ya Mungu iwe juu ya maisha yako, ikuwezeshe kusimama na kudumu katika uaminifu kwa Mungu wako, ili uweze kuthibitika kama wakili mwaminifu, mtumwa mwaminifu ambaye Bwana anaweza akamweka juu ya nyumba yake na akawapa watu wake posho kwa wakati wake, akafanya kama Bwana wake alivyomwagiza. Kuwa mwaminifu. Mungu amekujalia kipawa, amekujalia karama. Inawezekana kweli huwezi kuhubiri, huwezi kufundisha kama mimi, lakini unaweza kuomba. Inawezekana huwezi kuomba, unaweza kushauri. Inawezekana huwezi kushauri, unaweza kuimba. Inawezekana huwezi kuimba, unaweza kuandika. Una kipawa ambacho Mungu amekupa, kibariki, kifanyike baraka kwa watu wengine. Unakitumiaje? Unakitumiaje kubariki, kumdhihirisha Mungu, kuwa mwaminifu, kuonesha uaminifu wako kwa Mungu aliyekupa hicho kipawa? Haleluya. So mimi ninaomba neema ya Mungu ikuwezeshe kutembea katika uaminifu, na Mungu wa mbinguni azidi kukubariki. Natumaini umepokea kitu. Mpaka wakati mwingine Mungu atakapotujalia. Amin. Yesu akubariki. Asante.